Tunaanza huku, tunakuja hivi, tutafika wote. Mimi si ndo wa mwisho kutoka hapa. Mbona mimi hamnihurumii? Katika watu hapa kutoka wa mwisho nani? Si mimi.
Sawa, asante mheshimiwa. Mimi majina yangu naitwa Joyce Matayo. Ninasumbuliwa na kijana mmoja ambaye anasababisha mimi roho yangu itoke. Huyu kijana alikuja akanunua ardhi pembeni na mlima wa serikali. Nadhani mlima mnajua ni za serikali. Mimi nachimba mgodi kifusi moram
Kwenye mlima.
kwenye mlima. Sasa yeye kauziwa na dalali pembeni ya mlima. Sasa mimi naendelea na kazi zangu, manake nachimba kwa kisheria
Una leseni zote.
na leseni zote. Sasa huyu kijana amekuwa sababu ya kunitishia mimi kuniua muda wote. Yaani mpaka hapa ninaangalia mguu mheshimiwa. Yaani unajua shida ya sukari ukiambiwa chochote kina. Kwa hiyo mimi miguu yote kuanzia hapa hivi ni malengelenge. Kijana ametokea akienda kunywa pombe, mimi ni wa kutishiwa.
Sasa bado sijakuelewa. Huyo kijana yeye anachokitaka ni nini?
Anataka pale ninunue ile nyumba aliyesogeleaga, maana unajua tabia la ardhi inapukutika. Kwa hiyo yeye kaenda kununua pembeni na mlima.
Sijakuelewa bado. Nyinyi mmemuelewa? Ninachotaka nikuelewe. Wewe una eneo unachimba kifusi. Una leseni zote. Tuone leseni zote.
Hizi hapa.
Ndio panaitwa Terati.
Ndio.
Okay. Sasa huyo yeye amekuja jirani yako. Ameuza. Amemuuzia nani?
Amemuuzia sasa huyo anayenishtaki.
Baada ya kumuuzia
Sasa anasema nyumba yake inaathiriwa na mgodi.
nani alitangulia, mgodi au yeye?
Hapa ndo tuangalie.
Wewe tusaidie kutujibu.
Mimi ndo nimetangulia.
Jibu ni hilo.
Mimi ndo nimetangulia.
Huyo kijana yuko wapi?
Yuko hapa.
Yuko wapi?
Yuko hapa, alikuja hapa.
Kama yupo siasimame. Aha. Sawa. Hebu tuambie.
Mheshimiwa, mimi nashukuru huyu mama amekuwa kuja kwake hapa na kuanza kumsikiliza yeye ndio ilikuwa ni chanzo cha kwangu mimi kutatua matatizo. Kutokana nilikuwa nanyoosha mkono muda mrefu ila kaniwahi yeye.
Sasa hiyo historia bwana.
Haya, sawa. Mheshimiwa, ile sehemu yalianza kukaa makazi ya watu hapo nyuma. Mzee mmoja alikuwepo pale amekaa katika yale makazi, yule mzee wakampokonya ile sehemu. Yule mzee inabidi aondoke, wakambomolea pale.
Nani aliyompokonya?
Ambao ni Tobiasi ambao ni baba Daniel ambao babu yake huyu jamaa. Maana hapa na hapo kesi watu wawili, huyu Tobiasi na huyu mama Tobias.
Tobias. Upo? Na wewe utaongea,
Sasa baada ya kumpokonya yule mzee akaondoka pale. Mzee akarudi akafungua mashtaka. Mzee alipofungua mashtaka akatukuta sisi ndo tumejenga watu watatu, mimi, Tobiasi, Esther na huyu mama na baadhi na watu wengine.
Huyo mzee yuko wapi?
Umeona? Huyo mzee hayupo, mzee kashashindwa kesi. Yule mzee inabidi ashindishwe kesi maana kutokana na ile sehemu ishakuwa sisi tushajenga. Umeona? Sijajua sasa hapo hiyo mimi hainihusu.
Hiyo kesi iko wapi?
Hiyo ni moja ya maelezo.
Hiyo kesi iko wapi?
Hiyo kesi ambayo ilikuwa imemalizika wilayani.
Nakala zake jinsi mlishtakiwa?
Na nakala zake zipo.
Mlishinda.
Tulishinda. Kwa hiyo mama anaposema
Hiyo nakala hiyo ziko wapi?
zipo. Kwa hiyo mama, haya, huyu mama anaposema hayo ni makazi ambayo tumeingilia kuanzia miaka hiyo ya nyuma 2013 tofauti, inaonekana ile sehemu ilikuwa imeshakuwa makazi ya muda mrefu.
Tutaziomba.
Na yule mzee
Swali langu nisaidie swali moja. Wakati nyinyi mnakuja na kujenga, wewe si ndio umejenga?
Yeah.
Si ndio amejenga wewe? Wakati unajenga ulikuta tayari mgodi upo au upo?
Mimi nilikuta mgodi upo mbali, ulikuwa mbali na makazi ya watu.
Sasa hivi umesogea.
Mgodi umefanywa kama mkondo kusogeza kutoka mita 60 mpaka barabara kuivuka mpaka kuzunguka maeneo ya nyumba yangu ambayo ndo mpaka.
Sasa wewe shida yako ni nini?
Shida yangu mimi nyumba ile sehemu ipo hatarishi.
Sasa kama nyumba hatarishi ndio unatishia maisha yake wewe?
Huyu mama hapana, mheshimiwa, huyu mama sijamtishia maisha yake.
Amesema hapa umemtishia.
Mimi sasa na bwana ndo alinitishia maisha yangu nikamchukua Rabii. Huyu mama unionyesha Rabii yake moja ambayo niliyomchukulia. Huyu bwana akaniambia.
Eti dada.
Mimi ndo maana hata nimepata tatizo la sukari na presha. Kumbe kila kitu
Twende taratibu, twende taratibu. Huyu amekutishia maisha?
ndio.
Amefanyaje?
Ameniambia nitakufanya, maana mimi ni mjane, niko tu na watoto pale nyumbani, nitakufanya kitu chochote wewe hapa, ina maana kwamba wewe usiponunua ile nyumba. Sasa mimi nikamwambia sasa mimi na uwezo wa kununua nyumba?
Sasa sikiliza kaka, sikiliza. Serikali ya Samia Suluhu Hassan inataka watu wake waishi kwa amani.
Sawa.
Huu msaada wa kisheria tunaosema, tunasema msaada wa kisheria kwa haki, usawa, amani na maendeleo. Habari ya kutishiana amani serikali hairuhusu.
Mheshimiwa, kama mimi ambapo ningemtishia amani basi nisingefuata vyombo vya sheria, ndio maana
Naomba nisikilize, wakati wanaongea mimi nilikuwa nakusikiliza. Habari ya kutishiana amani hatutairuhusu. Sisi tumeelewana? Watu inabidi mkae majirani kwa amani. Wewe eneo lako si lina mipaka? Si eneo lako lina mipaka?
yeah. Yeah.
Ameingia kwenye mpaka wako?
Wameingia au huyu na Tobias wameingia.
Huyu dada ameingia kwenye mpaka wako?
Huyu ni ameingia kwenye mpaka akasogeza gari, anaamuru ile nyumba yangu mimi
Eti umeingilia
Hapana, hapana, maana anapakana na barabara, barabara yenyewe bado iko mpaka sasa hivi.
ibomolewe, nyumba yangu imebomolewa.
Yeye anapakana na barabara.
Nataka haya machimbo yake yamegusa kiwanja chako?
Hayo machimbo yake yameharibu miundombinu ya barabara na miundombinu ya kwangu.
Twende taratibu, twende taratibu.
Ameharibu.
Sio barabara.
Ameharibu nyumba yangu.
Swali langu niliulize. Na mimi nikikuuliza swali afu ukikopesha kopesha hivi huwa nachukia sana.
Yeah. Sawa.
Unanipotezea muda na muda wa watu wote walioko hapa.
Sawa. Sawa.
Machimbo yake yamegusa eneo la kiwanja chako? Jibu ndio au hapana? Ukibisha tutatuma timu hapa tuende site. Na kama unanidanganya mimi waziri,
Ndiyo amegusa. Yamegusa. Manake ile barabara badala kuichimba kalazimisha gari ipite na nyumba yangu ikabomolewa.
sikiliza, sikiliza. Nauliza machimbo yake huyu, machimbo sio barabara, yamegusa plot yako?
Machimbo. Aliogusa machimbo yaliyogusa ploti yangu ni ya huyu jamaa.
Sikiliza, naomba unijibu swali langu na nauliza mara ya mwisho. Baada ya hapa kama unanizungusha nitakuondoa hapa. Nauliza machimbo ya huyu dada yamegusa plot yako?
Machimbo dada hajagusa ploti yangu.
Haijagusa plot yako. Kama hajagusa plot yako, acha kusumbuana naye. Na wewe dada, fanya machimbo yako, usiguse plot yake.
Lakini waheshimiwa po wawili.
Taratibu tunaanza na huyu dada, usinifundishe kazi.
Sawa.
Huyo sijampata nafasi ya kuongea.
Sawa.
Tunataka watu waishi kwa amani.
Amani.
Tunataka watu waishi kwa amani.
Sawa.
Kwa sababu wewe kama ulinunua eneo lako lina mipaka, ndio eneo lako. Jirani yako naye ana haki ya kufanya chochote kwenye eneo lake, na huyu mwenzako ana leseni, maana leseni anailipia.
Na kuna mipaka lakini kwenye leseni. Hawezi kwamba una leseni uingie kwenye makazi ya watu.
Sikiliza wewe, ninapoongea wewe kaa kimya. Kama nataka kubishana na mimi nitakwambia uondoke basi. Kama umevuta bangi yako kuja kubishana na waziri hapa, sio kichotuleta. Umejibu mwenyewe hajagusa, si umesema? Si umejibu mwenyewe hapa? Au unataka kubadilisha hilo jibu nikuulize tena?
Lakini mheshimiwa hujanisikiliza pale alivyolazimisha gari lake ya nani.
Wote mtaongea, nimeanza kumsikiliza yeye, atakuja huyu, utakuja wewe. Wewe si una mkono wako. Sasa nakuhoji ili tumalize swala la huyu. Wewe kama una lako na wewe utasema. Tunachotaka kila mmoja aheshimu mipaka yake. Kama mtu hajaingia kwenye mipaka yako, usilete fujo. Kama ameingia kwenye mipaka yako, tuna maafisa ardhi wa manispaa hapa wa jiji. Unakuja unasema fulani ameingia kwenye eneo, sio unamtishia kwamba wewe utanikoma wewe.
Hao ni maneno yake tu officer.
Nimekukataza kujibu kati naongea.
Samahani.
Tutakuondoa hapa.
Samahani officer.
Hii mara ya mwisho nakuonya. Mambo ya kutishiana hatutaki. Kama mtu amevunja sheria, unakwenda kwenye vyombo vya sheria.
Sio kuchukua sheria mkononi. Unaweza kujiona ni mbabe sana, kumbe kuna wababe zaidi yako wewe. Tukiamua kuishi kwa wababe nchi hii, tutaishi kweli? Lazima tufuate sheria. Dadangu, fanya biashara yako, usivuke nje ya eneo lako. Ukivuka nje ya eneo lako umevunja sheria na tutakushughulikia. Si tumeelewana? Na kama kuna mtu yote anakutishia, nenda manispaa. Pale manispaa kuna watu wanaitwa maafisa dawati. Wako maafisa dawati hapa? Nyinyi mko halmashauri gani? Manispaa. Wale maafisa dawati wa manispaa wako wapi? Umeona wale? Wao ndio kazi yao ni kusimamia Mama Samia Legal Aid Campaign kwa jiji la Arusha. Unakwenda pale jiji, wana ofisi yao, unaripoti hiyo kesi, mkurugenzi hapa atakutumia watu kushughulikia. Hili jambo sio la hivi tu, ni jambo endelevu. Tuna hao wako hapa kudumu kabisa. Haya, tumemaliza swala lako. Tuje tukusikilize wewe kwanza. Alafu tuje kusikiliza wewe, tumalize hili lote alafu tuendelee.
Nashukuru mheshimiwa. Huyu bwana kweli ni jirani yangu.
Sorry, afisa ustawi yuko wapi? Haya, Nusrat. Afisa ustawi yule pale. Ambatana naye. Ambatana naye. Ehe.
Nashukuru. Mimi naitwa Tobias Matayan. Huyu mimi ni shemeji yangu. Huyu anaposema kwamba mimi nimechimba eneo lake, huyu hapa shemeji yangu mimi.
Nani shemeji yake? Shemeji yako kivipi?
Mke wa kaka yangu.
Huyu haja kulalamikia wewe eti?
Yaani ajitambulisha kwamba tumeshtakiwa wote wawili.
Ehe.
Mimi hata anaposema kuna mahali yake niliochimba, mimi sijapakana naye, hata mgodi wangu iko mbali sana. Yeye amepakana na mgodi wa shemeji yangu. Na shemeji yangu anachimba kwa kwenda mlimani. Sehemu eneo lake haijawahi guswa la huyu bwana, lakini anajamuki tu bwana, na akishavuta tu mabangi yake analeta fujo pale nyumbani. Mara anamtishia sana huyu shemeji yangu kwamba nitachoma nyumba yako na iko siku nitakufanyia kitu mpaka ununue nyumba yangu. Na dalali aliyomuuzia eneo hamfuatagi, na wewe dalali yuko nashangaa nahangaika na sisi tu. Kwa hiyo mheshimiwa, mimi sina mengi.
Haya, nimekusikiliza. Kaka, umemsikia? Umemsikia hapa dada, umemsikia huyo mjomba. Haya, tukusikilize wewe.
Nimewasikia. Kwa kuwa mheshimiwa, ile sehemu mimi nilipokuja kununua, ndugu waziri, sehemu nilipokuja kununua nilikuta mazingira ya pale, yani miundombinu yamenilizisha, hadi mipaka yangu imenilizisha, maana mgodi niliukuta upo mbele, sawa. Tukanunua ile sehemu, badala ya kujenga ile sehemu ya kuhamia bwana, ndo wakaanza visa kutoa ule mgodi kuelekea kule kuja huku. Tukafika kata 2018, kata wa pale inabidi waje kata, wakaambia nyinyi hapa mnatakiwa mchimbe mwelekee kule huko juu mlimani, maana huku unaonekana mpaka wenu huko nyinyi hamna, huku napoenda ni makazi ya watu. Bwana kusikia mimi kwa kuwa na kazi yangu ya kutoka nikaenda ni katika mihangaiko yangu mkoa mingine ya kushughulika. Baada ya miaka mitatu na kuja kurudi nakuta ile barabara ile ishachukuliwa yote ambayo ni ya kijiji ambayo tulikuwa tunatumia kwenda kijiji chengine au kwenda hospitali pale chini.
Kwa hiyo bwana wamechimba barabara.
Walipovuka mipaka, ngoja, walipovuka pale, kwa kuwa bwana ninapakana naye, akaenda na ule usawa ule mpaka kwa kuchimba. Sasa bado tujadiliane, wewe uache distance niache distance, kaja hadi karibu na ile ule ukuta. Anajua kabisa hapa nikichimba urefu hapa itabomoka. Kweli bwana akachimba ule urefu ule udongo unapovuja.
Mbona yeye anasema eti hapakani na wewe? Mimi nimemsikiza.
Nimepakana naye bwana. Huyu kama anakuja watu waje tu, ushahidi sio kuongea, watu waje. Kama anaongea umbangi zangu atasema msemiziona.
Kwa hiyo shehe umenidanganya.
Sijamdanganya.
Wewe umesema upakani naye wewe.
Napakana naye kinyumba, lakini sio kimgodi.
Unapakana naye kinini?
Kinyumba.
Nyumba zenu ni?
Zimepakana.
Yaani wamejenga sehemu moja, kwa hiyo wao wanapakana.
Yeye yuko huku, mimi niko huku.
Sasa mbona anasema anachimba kuelekea kwake?
Mimi sina mgodi pale.
Kwa hiyo basi walivyochimba kutoka huko wakayua ile njia, alafu wakaja kwenye mpaka.
Njia mmeiua.
Hapana.
Hapa kuna mmoja kati ya nyinyi mnaniambia uongo.
Ndio njia ya kijiji ambayo tulikuwa tunaitegemea toka nije, ambayo ni kata ya kati Telati, ambao ukitoka pale unafika hospitalini baada ya dakika 15.
Kijiji cha wapi? Maafisa halmashauri. Halmashauri.
Wanatulazimisha tutumie East Africa.
Twende taratibu. Afisa halmashauri wako wapi? Ili eneo mnalijua kwamba kuna watu wamechimba mgodi mpaka wamefunga barabara ya kijiji. Hiyo habari ni ya kweli sio ya kweli?
CCM, kata Molieti CCM.
Wewe usizungushe. Mimi kwenye kazi kama hizi nakuwa na gari linasubiri pa.
Sawa.
Mara nyingi tu nimeahirisha watu wameingia kwenye gari na wataalamu wamekwenda.
Sawa.
Taarifa ikiwa ya uongo, tunabebana na polisi hapa hapa.
Nipo tayari.
Niko interested kujua hiyo barabara ya kijiji imechimbwa haijachimbwa.
Imechimba mheshimiwa. Na mpaka sehemu yangu mimi na wengine utawauliza Ni umbali wake hapa ni kwa hadi kwa Molombo, yani umbali wake sasa kwa Molombo mbele.
Ni umbali kiasi gani? Ni umbali kiasi gani kutoka hapa? Esther, toa gari. Mtaalamu wa halmashauri kwa.
Mtele.
Mimi sitaki kuja kusikiliza uongo, nimewaambia.
Kweli. Hiyo ni kweli.
Naambia ukitaka kudai haki mikono yako iwe safi.
Safi.
Na anayenidanganya kati ya nyinyi na dili naye hapa hapa leo.
Safi mheshimiwa.
Wakati wanarudi naomba polisi akae hapa.
Safi mheshimiwa.
Afisa, wewe mtaalamu wa nini? Wa sheria. Mtaalamu wa ardhi? Haya, gari lipo, nendeni nyinyi watatu na nyinyi wawili mkaniambie kama nataka kipengele kimoja.
Sawa mheshimiwa.
Barabara ya kijiji imechimbwa haijachimbwa?
Imechimbwa mheshimiwa.
Basi twendeni mkaniambie. Nyinyi tukubaliane. Kama kweli imechimbwa semeni hapa.
Hamna barabara ya kijiji iliyochimba.
Twendeni.
Aende na mtu wa kamera.
Twendeni.
Haya, twendeni.
Twendeni.
Haya, twendeni, nendeni mtuletee jibu hapa. Wananchi tunaomba tutake maneno ya uongo uongo. Kama umekuja kusema uongo hapa, inuka ondoka. Kama umekuja kusema uongo, inuka uondoka. Hawa atakayenidanganya leo anakwenda polisi. Esther, niandalie polisi hapa. Wakirudi hapa alionidanganya aende polisi. Hatuja kusikiliza uongo hapa. Tumekuja kusikiliza wananchi wenye kero za kweli. Huyu kaka mmemkalisha pabaya. Wewe ndo binti mdogo umesukuma huyo, nimekuona unachokifanya. Endelea kukaa hapo, wewe ongea wewe sasa. Huko umesimama. Wewe kaa sasa, anaongea huyo. Wewe kaa sasa. Kaa. Kwa sababu kwa umri tu itakiwa umheshimu huyu.
Mheshimiwa Waziri, na kero ya kuhusu nyumba ya baba yangu.
Nini?
Nyumba ya baba yangu
Nyumba ya baba yako.
ndio amefariki,
Baba yako yuko wapi? Wewe ni msimamizi wa mirathi?
ndio
Nipe kwanza nyaraka ya usimamizi wa mirathi ili nijue naongea na mtu sahihi. Sasa bila nyaraka hiyo watakuja watoto wote hapo wanaongea swala hilo hilo.
hii hapa mheshimiwa
Ehe, wewe jina lako nani?
Fanueli Ngao.
Ehe, sasa shida yako ni nini?
Sasa mheshimiwa, kuna ndugu yetu ambaye anaitwa Godwin Ngao anang'ang'ania nyumba ile, anasema ni mali yake.
Wewe si msimamizi wa mirathi? Ehe.
Sasa kuna ndugu yetu anaitwa Godwin Ngao anang'ang'ania ile nyumba, anasema ni mali yake.
Twende taratibu. Wewe si msimamizi wa mirathi?
Ndio mheshimiwa.
Wajibu wa msimamizi wa mirathi unaufahamu?
Kugawa ile mali kwa warithi.
Kwanza ni kukusanya mali.
Ndio, ndio,
Pili, kukusanya madeni.
ndio, ndio mheshimiwa,
Ukishakusanya mali na madeni, unaandika kitu kinaitwa inventory.
ndio mheshimiwa,
Sawa?
ndio mheshimiwa.
Ambaye inaonyesha mali za marehemu ni hizi, madeni ya marehemu ni haya.
Sawa sawa.
Hilo jambo umelifanya.
Bado mheshimiwa, kwa sababu nimechaguliwa karibuni tu hapo.
Sasa sikiliza, usikimbilie, ndio shida ya usimamizi wengi.
Ndio, ndio,
Unakimbilia nyumba. Andika. Nimeteuliwa kuwa msimamizi. Kuna wanasheria watakuambia tutakupa mmoja hapa kusaidia.
ndio,
Utaandika hiyo kitu inaitwa inventory.
ndio,
Alafu unaipeleka mahakamani.
ndio,
Mahakama inaipitisha.
Ikishapitisha ndipo unakuja kufanya mgao.
Ndio.
Ukishafanya mgao sasa, baada ya kulipa madeni ya marehemu, kilichobaki unagawa, unapeleka tena wapi? Mahakamani. Ukishapeleka mahakamani, ile inatolewa kwa amri ya mahakama.
Ndio.
Ukienda wewe eti mimi msimamizi wa mirathi toka, utapigwa ngumi ya pua, alafu iwe kesi nyingine.
Ndio mheshimiwa. Sawa.
Tumpe mwanasheria akusaidie kuandaa inventory. Sawa kaka?
Ndio mheshimiwa. Vile vile mheshimiwa, nilikushakabidhiwa siku nyingi na huyu bwana huyu. Sasa mkabidhiwa huyu bwana nyumba hiyo hiyo na waziri wa ardhi.
Umekabidhiwa nini? Huyu hawezi kukukabidhi. Sikiliza ninachokuambia.
Waziri wa ardhi huyu hapa mheshimiwa. Ndio mheshimiwa.
Sikiliza, nyumba sio ya kwako wewe,
Ya familia.
ya marehemu.
Familia
Nyumba ni ya marehemu, itakuwa ya familia mkishamaliza huu swala prosesi nzima, ndipo kule mwishoni mtaamua kama familia mnataka muendelee kukusanya kodi mgawane, sawa.
ya marehemu. Ndio. Ndio. Ndio.
Kama mnataka kuuza mgawane, sawa. Lakini sasa hivi nyumba ni ya nani?
Ya familia ya marehemu.
Nyumba ni ya marehemu. Si umeona?
Ndio mheshimiwa.
Ndio maana wewe umeteuliwa kuwa msimamizi wa mali ya marehemu, na utakuwa msimamizi wa mali ya familia.
Marehemu. Ya marehemu.
Mali ya sasa mwanasheria nani? Esther? Nani? Majidi. Mbona Majidi unajificha ficha? Haya, nakukabidhi kaka yangu hapa inventory. Afundishwe jinsi ya kuandaa inventory na umconnect na haya, nenda kwa mwanasheria pale.
Ndio.
Tunakuja hapa sasa.
Bado sijamaliza mheshimiwa.
Hajamaliza bado eh?
Hii shamba tena nimenyang'anywa shamba.
Umenyang'anywa shamba ili la nani?
Ngaramtoni. La kwangu, shamba yangu mwenyewe.
Nani amekunyang'anya?
Mdogo wangu yuko huko Ngaramtoni na ameuza, watu wamejenga.
Amekunyang'anya vipi?
Si mimi nakaa huku mjini, sasa yeye huko Ngaramtoni anauza tu mashamba, alikuwa mwenyekiti.
Aya, huyo huyo atasaidia. Amenyang'anywa ardhi yake
Na nani?
mdogo wake. Wewe si uko hapa?
Mheshimiwa, nadhani hilo swala angezungumza wanasheria wa jiji wa mkoa, wanalifahamu vizuri swala lake.
Sikatai kazi. Nasema nimekupa tip kwamba yeye kwa sababu ameleta, unaweza ukawasiki baadhi ya ndugu zako.
Wanasheria wa mkoa mnasemaje?
Hilo swala lishafika.
Nishafika mbali. Hapo. Hapo ndio nilichokuwa nakujua.
Ameshindwa vipi? Sasa sema ameteuliwa msimamizi wa mirathi.
Mchezaji alisha.